Mimi nafuatilia, my brother
You so much.
Kubaya.
is living there. My brother alikuwa anatetemeka hadi analia, alirudi mwenyewe nyumbani.
Yeah.
So
Diva, mimi
Imagine.
unaposema kwamba vitu havipo kama kwenye TV tunavyoona.
sikukatalii. Mimi sikukatalii South Africa hali sio nzuri, lakini kila sehemu ina asilimia zake. Yaani sio kila sehemu watu ndo hivyo ndo hivyo, ndo kama unavyoona Debeni, Debeni ndo west.
People can live in South Africa, a place where I mean, it's not safe at all. You are here telling us that sehemu nyingine ziko sawa, sehemu nyingine
Okay, kimfano niseme hivi, Debeni kuna watu wametolewa hadi katika vyumba vyao.
wewe hata waume wote wafe duniani ubakie wewe, kweli sikutaki.
Dada yangu nisikize nikwambie.
Watu wameenda kuishi hadi sehemu tofauti, wewe unasemaje?
Okay, tuseme hivi.
Wanaishi
Yani Dadiva, niko na warafiki zangu wametoka Debeni, sehemu inaitwa Escoten, wamechukuliwa shopu zao. Mi nakwambia nimewapokea hapa Cape Town, nawatafutia sehemu ya kuishi. What are you talking about, bra?
Okay, dada Bella, niseme hivi, ingekuwa mchana mimi ningetoka nje, ningewasha live, ningewasha live, ningewasha kamera, afu ningekuonesheni around. Mimi sikatai South Africa so safe, lakini kuna sehemu nyingine zina asilimia.
But how old are you, Chef? How old are you?
Kuna mtu mwingine hapa tuko
Kwa sababu unasema South
29.
naye, tuna mtu tuko naye live hapa, ni ameishi huko for more than 10 years in South Africa.
Africa is safe. Yes.
Amerudi nyumbani. Huyu kaka wa taifa hapo. Zungu, karibu.
Yeah.
Asante, asante jamani, habari za saizi ndugu zangu.
Hebu atuambie.
Kwema.
Salama kaka.
Ya, nimesikia mjadala kidogo hapo Bwana Shabani, nimesikia kwa mbali kwamba anasema kwamba South Africa ni safe, baadhi ya maeneo ni safe, lakini South Africa baadhi ya maeneo sio safe. Kwa kweli, kwa hali iliyopo South Africa, sehemu nyingi sana kama hiyo KZN kuna ubaguzi wa hali ya juu, licha tu hizi vurugu, kuna ubaguzi wa hali ya juu sana. Ni sehemu ambapo hata ukiongea lugha yako, kwa mimi nimeishi South Africa zaidi ya miaka 15.
Thank you.
Umeona, kuna hali ya ubaguzi mmoja mkubwa sana, na hata kama umesikia kwanza unavyoongea, unasema kwamba ukijifananisha nao Kizulu tu kwanza unachokiongea Bwana Shabani, samahani, lakini Kizulu unachokiongea tu kinaonekana kabisa wewe umuntu wakufika ngampela. Unaona, yani wale wa South Africa wanavyo pronounce tu wanajua kabisa huyu ni mtu wa kufika kabisa. Yani hata kama uongee Kizulu namna gani, kuna maneno tu yatakukanyaga, especially sisi Wabongo wengi Kizulu kwetu ni mzigo. Kwa hiyo mimi sijui, lakini kwa wewe naona hujui zaidi yangu. Sikukandii ndugu yangu, lakini kwa unavyokiongea tu hicho Kizulu lazima ubaguliwe tu.
Hebu ongeeni hapo tu tujue nani anajua zaidi. Ongeeni.
Unaona?
Sasa huwezi kujua au unaweza ukaongea sawa.
Tunasikiliza, sisi tuko Tanzania, yenyewe ongeeni.
Mimi naweza nikaongea mimi hapa ukaniona najua, lakini na mimi nikisimama kati yao bado najiona kabisa bado sijajua, kutokana na ile nini pronunciation yao, umenielewa?
Mama Bella, Mama Bella, Dada Diva, acha nikwambie, mimi nilisafiri na mdogo wangu kutoka
Kwa hiyo hata ukijifunza vipi, ubaguzi South Africa sio nchi safe ya kusema kwamba uishi, ni ile tu tunaishi tu kwa sababu watu kuforce, lakini kuna ubaguzi wa hali ya juu sana.
Kabisa. Yani wa hali
Sometimes mtu unasema mimi ni yatima au nchi niliyotoka hivi, yani mimi ni mnyama au ni nani?
mdogo wangu, mdogo wangu aliishi akakuliwa, akatoroka na njia za huko, hizi zile njia za miguu, akapita hizo sijui nini mpaka akatokezea Tanzania, akaingia Zanzibar.
Umeona? Yeah, South Africa ni pabaya sana.
Mimi ndo nilituma hela, kila naotuma ananiambia haitoshi, haitoshi. Mara wakampokonya simu, akafanyiwa nini, akapokonywa kitambulisho nani, pasipoti yake ikagongwa red, yakaandikiwa rejected, akatolewa.
Na ubaya ni kwamba
Angalia, amepita kwa njia za miguu huku, ameteseka, amekaa kwa njia, yuatembea manyani, sijui simba, sijui nini, siku 10 yuko njiani.
Hebu tumsikize kaka kidogo wa taifa hapa. Kaka.
Aje nyinyi.
Hata ukiwa na documents, umenielewa? Hata ukiwa na documents, umeona eh? Bado utabaguliwa tu. Serikali itakutambua kama wewe una document, lakini wananchi bado watakubagua tu.
Kabisa.
Kitu kingine, hata ukiwa na fedha, una uwezo wa kifedha, unajiweza hivi na moja mbili tatu, bado upo katika riski kubwa. Kwanza wa South Africa wana hijack sana magari.
Ni kweli.
Kabisa.
Umeona eh? Wa South Africa wana hijack sana magari. Huna uwezo hapo South Africa sasa hivi kuanza kutembea kwa mguu hivi, kama unaweza katoka Bongo labda na simu yako ukatembea sehemu mpaka sehemu, unaogopa muda wote, unajua inakuwa ni mali yao, sababu unaweza ukakabwa mbele za watu hivi na vile. Kwa hiyo sio yani
Yani, unakuwa na biashara unasema ni mfanyakazi, yani wewe uko kila siku unasema uongo. Yani ushebi uwe inabidi
kabisa.
Amna dada yangu, mimi
uishi South Africa.
Na biashara nyingi huko South Africa especially kama za vijana vijana wengi waliotoka Bongo
hujanielewa pointi yangu.
Tanzania hata kwa maskini.
wanauza bangi, kama sio kuuza bangi wanauza madawa ya kulevya, kama sio kuuza madawa ya kulevya wanauza sim, stolen phones au stolen things.
Yaani vitu ambavyo vimeibiwa ndio madili mengi wanayofanya. Mtu anaweza akajifanya anafanya kazi saluni, kumbe ana biashara nyingine behind, ili kwa lengo la kuweza survive.
Yeah,
Ndio maisha ya South Africa.
ni kweli.
Unaona, hayo ndo maisha ya uhalisia, kiasi kwamba madili ambayo Bongo usingeweza kuyafanya kulingana na hali ya maisha South Africa, inakubidi tu ufanye ili uweze kusurvive, ufanye vitu vya haramu ili uweze kusurvive. Umeona, huenda wewe Bongo labda uweze usiweza kununua vitu vya wizi, lakini ukajikuta South Africa umenunua vitu vya wizi, ukajikuta unakuwa na tabia nyingine kabisa. Huenda wewe Bongo labda usingeweza kufanya biashara fulani haramu, lakini umepofika South Africa you have no choice, umeshafika, inabidi upambane uwe na maisha mazuri.
Kweli.
Kurudi nyuma unaona uwezi. Sasa unafanya issue yoyote, kwa sababu wageni wengi kupata ajira yenye nani, ajira yenye pesa nyingi kidogo inakuwa kidogo ni mtihani kwenye makampuni, sababu wamejaa wa South Africa wenyewe. Si wengi tunajiajiri sisi wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli South Africa inahitaji mtu mpambanaji sana, na South Africa is not safe brother. Sio yani hakuko vizuri. Bora mtu hata kama ukiwa na mtaji wako uzungushe Bongo hapa, upambane, utakaa kwa amani kuliko South Africa.
Kwa kweli.
Muombea Shebi Mungu akulinde.
Yaani
Sema dada zangu nyewe mjanielewa.
Mwenyezi Mungu akulinde.
Blaza mimi amenielewa vizuri sana. Yaani sijasema South Africa ina amani.
Shebi kaingia na ubrazameni, unajua mimi nauza magari, unajua mimi nina meno ya silver.
Nimesema kuna baadhi ya sehemu. Dada Bella sasa.
What are you? Yani mimi, yani hapo
Dada Bella wewe.
Katoboa hadi masikio.
ndo kwenye umechanganya hapo. Hapo ndo kwenye umechanganya hapo.
Sasa dada.
Mimi sipandagi live, nikasema huyu kaka huyu lazima nipande huyu.
Kuuza magari
Yani
Akasema eti inavyoonekana kwenye TV tofauti na uhalisia.
hiyo
We Shebi wewe.
no,
Nisikilize.
hiyo kuuza magari.
Wenzio wanauliwa wanarudi nchini kwao.
Sasa kuna baadhi ya sehemu ndugu zangu, sio sehemu zote.
Ghana wamekuma.
We unakaa
Hicho ndio
Sasa
sehemu gani?
nilichokiona.
Unakaa mji gani?
wewe Shebi, wewe angalia Shebi.
Niko Kempton Park, niko Kempton Park.
Shebi huo mdomo, Shebi, Shebi nakukanya kama dadako mimi.
Oh.
Mimi niko Kempton Park.
Huo mdomo wako uache huo wa hivyo kusema sisi acha huo
Dada Queen. Dada Queen, mimi
Nani
mdomo.
sijasema South Africa ina amani.
Dakwini huyu alitaka kujitongozesha hapo kwa Diva huyu. Yaani huyu nimemuelewa huyu. Yaani unataka kujiingilisha kista kista.
Sasa
Yaani huyu yuko na Diva anapaza sauti.
jamani.
Diva she's a journalist.
Hebu
Na
Anapaza
kaka,
nimepaza
sauti.
nisaidie ndugu yangu. Hapa siwezi kuweza.
sauti sana kutumia Instagram, nimepaza sana sauti.
Kwa wanawake wote siwezi kushinda. Kaka, hebu nisaidie.
Yeah.
Eh. Eh.
Sasa dada Bella, masuala ya kutongoza tena yanaanzia wapi jamani?
Kwa sababu umeingia na mashow off hapa na kati Diva yuko anaongelea kitu halisia.
Hiyo nini? Hiyo ya kuuza magari, hiyo ya kuuza magari, watu wengi wanasema kwamba wanauza magari.
Eh.
Si unajua magari tunayouza ni kwamba unanunua gari unalibandika for sale, kigari kidogo dogo cha kutembelea, unakiuza tena unanunua kingine.
Yeye angeomba yani kaka wa taifa, samani kaka yangu, yeye angeomba publicite huko kwenye nani kwa Diva, sio ajingilishe hapa.
Umeona? Ndio tunavyouza hivyo magari. Si ndio hivyo ndugu yangu?
Unajua mimi masilva sijui nini weye.
Dada Bella, dada Bella.
We kaka Shebi, nyie wa Tanzania South Africa
Dada Bella,
Yeah.
mnajifanya, ndio maana
dada Bella.
Hapo Bella hapo
mnafeli Watanzania, ndio maana mnafeli.
Na kiukweli kwa upande wa Watanzania hapo niongee ukweli kabisa.
Dada Bella umefika mbali. Hawezi huyu ataka kutongoza.
Watanzania wengi upande wa South Africa.